Kiongozi na mawe. Hakuna siku yenye utaenda kwa ofisi yake akusaidie. Hakuna. So wale wenye waligonga Sakaja na mawe, shame on you. It was pure balderdash to do such a thing.
Sakaja apigwe, ni mchoyo.
Nonsensical, radical, comical.
Sakaja ni mchoyo.
Unajua mtu kama Sakaja ni kiongozi. Na mimi nataka kuambia Sakaja hivi. Sakaja, ukienda mahali kama huko Kibera, chukua watu hapa wakupe backup.
Sema chukue wewe.
Chukua watu wakupe backup.
Wewe sema wewe.
Wewe kama hutaki, wewe najua ushaenda kwa Oscar Sudi.
Sema wewe. Bwana.
Chukua watu wakupe backup.
Upe nani baba?
Ha?
Upe wewe, upe nani backup wewe?
Ile mawe ilikuwa inatembea
Sakaja.
Sakaja unapea baba.
pale hata
Mr.
Wewe.
Speaker, ule ni kiongozi.
Heri Magoba.
Ule ni kiongozi.
Wewe, angalia kama sema wewe.
Sema wewe.
Sakaja, ngoja na
Wewe.
Sema wewe.
mistake. Sakaja, ukienda mahali kama Kibera, chukua Oria.
Kuja Jacaranda uone.
Basi hivyo. Wewe ndio ukimbie.
Chukua Oria, mimi niko loyal.
Wewe mwenyewe huna mwili.
Mimi niko loyal.
Hauna mwili.
Chukua ule mtu mrefu ndio aonekane mbele ya watu.
Saa hii Sakaja akinichukua anibadilishie maisha, siwezi kula peke yangu, nitakuja nikule na
Maisha gani anakubadilishia?
Sakaja hajui kukaa na vijana bwana.
Nuru Okanga hapa.
Heri Magoba.
Anajua toa hiyo kitu hapa.
Heri Magoba.
So nasema hivi, mtu hawezi hata kupea 200 ya unga, unasema heri Magoba hapa.
Atitoa hiyo.
So nasema hivi,
Ati haiwezi kupea 200 ya unga.
maviongozi kama Sakaja hufai kurushia mawe. Huyu ni mtu mwenye anaweza kukusomesha mtoto. Huyu ni mtu mwenye anaweza kukuandika kazi. Ni vile tu hawa maviongozi tujaipata nafasi ya kukaa chini nao, lakini they are nice people. Someone like Sudi is nice person. Mimi nishaka tu karibu na Moses Kuria, nikakula samaki bila ugali. Nikakula samaki bila ugali, samaki samaki kwa Binasho. So mimi nasema hivi, wakina Moses Kuria, ulisema tukutafute. Mimi sahi sitaki nikukutafute. Mimi sahi nataka unitafute. Kwa sababu mimi kutafuta mtu kama nani huyo Kuria ni kazi ngumu sana. Ule ni mtu mwenye anakutafuta. Na Jalas, nataka kuambia Jalas, saidia mimi Oria Tibim kwa sababu nilikuwa nikikupigania hapa wakati ulienda UDA. Watu walikuwa na kugonga. Na mimi ndio nilikuwa naingia hapa ndani nasema wacha kugonga nani AVJ Papa Jalas.
Nani?
So mimi nataka kuambia Jalas, patia hata bibi yangu kazi, niko na bibi.
Na wewe huna bibi wewe, Oria mwana.
Niko na bibi, patia hata bibi yangu. Wewe peleka ulevi huko Ikweta. Niko na bibi. Patia bibi yangu kazi. Unajua ukipatia bibi yangu kazi, mimi kila jioni naenda tu nakula na kufanya kazi zingine.
Peleke ulevi Ikweta bwana.
So mimi niko na bibi.
Mtoto anaoa mtoto mwingine.
Nuru, kwani unataka nikuoe ndio ujue niko na bibi?
Bwana mwache huyu jamaa ongee.
So nataka kuambia Saka nani?
Spika, spika hatuwezi danganywa tukiona.
Bwana, tulia tulia tulia.
Nataka
Basi tufungue bunge. Tufungue bunge.
wewe unajua sina bibi.
Tufungue tulia.
Ah, hujaoa Oria.
Tufungue bunge.
Ha?
Oria hujaoa. Hiyo niko sure.
Ile ulipata kwa nyumba ni nani?
Nani Nuru, tufungue bunge.
Ah, yule alikuwa girlfriend yangu.
Wewe na mawe. Leo niko nao watu.
Badala upee bibi mimba unamtafutia kazi.
Wewe tufungue bunge kidogo, tufungue bunge kidogo.
Wewe mwendawazimu wewe.
Acheni kusumbua Oria.
Wacha niongee hadi ni muliitwa hapa muongee mtaki.
Leta niongee basi. Tumemaliza.
Bado bwana. Hivi wewe unashai.
Kwani unaongea tu hawa?
Sasa ndio nimeanza na kupea.
Oria bwana.
Bwana, hapa
Ukifika nje ya dini.
So ningependa kuambia Jalas, mimi umekuwa ukinitafuta lakini kwa uwezo mbaya hujawahi nipata.
Ah. Yaani hii bunge siku hizi wanasumbua.
So nani AVJ Papa Jalas mwenyewe, mimi kama Oria Tibim, kesho nakuja kwa ofisi yako na bodyguard yoyote mwenye ataniwekea hiyo chest yake na njaa niko nayo, njaa niko nayo, nitapita nayo, kwa sababu sisi ndio tunapiganianga ama viongozi.
Ah. Utapita naye.
Hata hao mabodyguard kama sio sisi hawezi andikwa kazi, unasikia? Jalas alizungushwa sana, lakini mimi nilisimama naye nikamtetea kwa sababu I know the painful, I know the pain of someone to be chased every now and then. Na Babu Owino, nataka kumalizia na Babu Owino. Leo hakuna kuspare mtu. Nataka kusema hivi, this is my brother. Naongea sasa, this is my brother. Nimechoka kuishi Soweto. Nimechoka kuishi, hii sio mchezo. Hii sio mchezo. Nimechoka kuishi Soweto. Babu Owino, nitoe hapa kwa slums. Kwa sababu sasa wewe hapa kwa bunge mimi napigwanga eti mimi ni brother yako. Mimi ni brother yako nasikia njaa. Napigwanga hapa kwa bunge, mimi ni brother yako nalala Soweto. Napigwanga hapa kwa bunge, mimi ni brother yako hujanipea kazi.
So Babu, this is not a fake thing. This is a real thing. Ananijua, amenisomesha, tumeishi kwa boma moja na anafaa kunisaidia, hafai kuniachia pia Soweto.
Ashiki namba ya Oria.
Unasikia? So mimi naambia Babu Owino, nitoe hapa Soweto so that you can shame those people that were abusing me.
Sema.
Umeniacha kama brother yako.
Bwana, umesema nini?
Unasikia?
Umeongea leo.
Eh?
Oria, umesema nini?
Nasema
Umekaa na babu ndiye amefanya nini?
amenisomesha, tumekaa boma moja, naweza mpigia simu.
Ukakaa naye. Unaweza mpigia simu. So wewe umeona kusimpigie tu simu, umwambie babu, kwani umekuja kwa media?
Ashiki.
Unaona kumpigia simu ataona hizo brotherhood.
Anataka kazi, babu ni ndugu yake. Ni ukweli.
Lakini nikimwambia hivi atajua niko serious.
Eh.
Unasikia Mr. Speaker?
So unataka kwa
Nikimwambia hivi atajua niko serious.
Wacha mandugu waongee, wacha mandugu.
Ah, sikia, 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 sikia.
So
Sikia.
Anaandika ndugu kwa media.
Sikia.
Eh, anaandika.
Sikia, wewe, sikia.
Anamuanika. Anamuanika kwa media.
Sisi hatutakubali uanike hapa babu.
So wewe, yaani unamaanisha babu, unataka babu akuandike kazi ama akutoe Soweto?
Shida zenyu pelekeni nyumbani. Kwenda nyumbani.
Nataka wewe nuru nyamaza.
Nuru, nyamaza.
Hujui nyumba ya babu.
Hii ni mambo ya kifamilia, nyamaza.
Ah, ona majirani
Hujui nyumba ya babu.
So
Unataka babu akuandike kazi ama akutoe Soweto?
anaongea kuliko mwenye matanga.
alitoa Islam.
Akutoe tu slums.
Eh.
Ni kama maisha mazuri pia mimi bwana.
Si kazi.
Akishapata kazi atatoka slum.
Si kazi ama nini?
Speaker, ngoja.
Sikia, itisha kitu moja.
Wacha ajieleze spika.
Eleza kitu moja.
Speaker, sikia.
Kazi na slum zote.
Nikipata kazi nitatoka slum. Unasikia? That the short direction of me, of my out to slums. Si ati naanika brother. Si ati naanika brother. Lakini I'm telling him the truth.
Wewe ulikuwa kazi, nasikia ukamess.
Bwana,
Si ati nilikuwa kazi, Mr. Speaker, we hujui.
mbona unalazimisha huyu
Nini hiyo?
We hujui.
jamaa na kazi na
Unasikia?
Ulikuwa kazi ama hukuwa kazi?
Nasikia babu alimtafutia kazi, akaandikwa
Kazi gani?
kazi gani?
kazi, akapotea na memory card ya mdosi.
Mr. Speaker, ngoja.
Ah, bwana.
Mr. Speaker, tuache kudanganya.
Bwana Oria si mwizi bwana.
Tuache kudanganya. Mr.
Oria
Speaker,
So babu
ameomba kazi kwa ndugu yake.
Mr.
akutafutia ingine.
Speaker, nyamaza, nyamaza tu. Nyamaza tu.
Kazi gani?
Mr. Speaker, nyamaza tu.
Haya, kaepa na hiyo.
Mr.
Kazi gani?
Speaker, nyamaza tu. This is Mr.
Nimsaidie.
Speaker.
Ah, wacha Oria wa hii vitu Oria ni important.
This is a serious issue. Unaona?
It's serious.
Yes.
Ukiandikwa kazi, fanya
Ngoja, ngoja,
Brother
kazi vile
ngoja.
yako hawezi kuwa wewe
umeandikwa.
Mimi brother yangu Babu hajaniandika kazi bado.
ni MP na una
Na hajawahi niandika kazi nikaiba mahali. Unasikia? Hata akiona hii message yenye nimemtumia hapa, atajua nimemtumia kwa uchungu na for the pain that I have in my heart.
nyumba unaanza kufagia na hapo ndani. Hata Ruto amepanga watoto wake kwanza.
Unaona? Yes. Mimi sijaisha mimi bana kitu ya familia.
Jaluo Jaluo mwenzake. Jaluo hawezi saidia Jaluo mwenzake hata kama unapigana.
Ona, wacha nikwambie hakuna kuisha. So mimi namwambia hivi, namwambia
Haya, malizia, malizia.
Tunakuwekea kafi wiki mzima uongei hapa.
hivi. Namwambia hivi Babu, namwambia hivi.
Ah, Jaluo hawezi saidia Jaluo mwenzake.
Bana, you cannot know Babu better than
Hata ukame
Hautaonekana kwa hii dunia.
well, my friend.
Wewe, itisha kazi mara ya pili.
So nasema hivi, ama
Huyu jamaa ameongea for 2 hours.
Bwana.
viongozi watujali, ama viongozi watutoe kwa slums, ama viongozi wajali maisha yetu, kwa sababu maisha yetu ni maisha mbaya.
Ndugu, wewe ndugu, toa baiskeli kwa
Maisha ya Soweto ni maisha mbaya sana. Tumekuwa tukiwapigania, tumekuwa tukishikwa, tumekuwa tukikuwa detained kwa sababu ya watu. So watusaidie na watutoe slum.
Waluo wanakaanga aje baiskeli na
Mtu kama Junet ako na pesa, mtu kama Sanjo ako na pesa, wabadilishe maisha ya watu wa Jacaranda. Hiyo ndio ombi yangu kwao. Asanteni.
Nuru sema.